Tunakwenda kushinda na kutangazwa. Makini, ukilala usingizi, ndugu zangu, chama changu kimejipambanua vyema sana. Hivyo basi, ninaamini serikali inayokwenda kuiunda, ninakwenda kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ahadi yangu kwa Watanzania baada ya kunichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya siku 100 za kwanza ninakwenda kufanya mabadiliko kidogo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kutambua serikali ya umoja wa kitaifa. Ndugu zetu wa Zanzibar wenzetu, wao serikali yao ni ya umoja wa kitaifa. Maana yake nyepesi ni nini? Yeyote yule Zanzibar anayekwenda kujinadi, anayekwenda kuomba kura kwa Wazanzibari, anaamini ya kwamba hata kama ataukosa ule urais anaoupata, ana hakika kwa yeyote yule atakayeshinda Zanzibar anakwenda kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ile serikali inatokana na katiba ya Zanzibar. Hilo ndilo nakwenda kulifanya mimi Coaster Jimmy Kibonde ndani ya siku 100, kwenda kubadilisha baadhi ya vipengele vya katiba ili viniruhusu, kwa sababu mimi nina imani baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kunitangaza kuwa mshindi na hatimaye tarehe 5 mwezi wa 11 nikiapa pale uwanja wa Taifa, shamba la bibi, nikifika Ikulu nitakuwa na jukumu kubwa sana la kuunda serikali, lakini siwezi nikaiunda hiyo serikali ya umoja wa kitaifa ili hali pale tayari nitakuwa nimeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitetea. Hivyo ndugu zangu, ndani ya siku 100 nitafanya mabadiliko ili sasa viongozi wote wa vyama 17 wanaoshiriki katika hizi mbio za urais, ninawaahidi wote 16 waliobaki, ninawaahidi nitawapa ajira kwenye serikali yangu. Asante sana. Na nimeshazungumza mapema sana kwamba nikiingia Ikulu, kwa sababu ziko ajira ambazo haziwezi zikanibana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri, mtu wa kwanza kumwajiri pale Ikulu nitakapoingia Ikulu top ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kwa nini ninakwenda kumwajiri Mama Samia? Hilo lazima Watanzania mnielewe, kwa sababu wapo watu wanaojaribu kukwepesha ili tarajio langu. Tarajio langu, nimegundua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mbobevu kwenye masuala matatu makubwa ya kimsingi ambayo mimi binafsi Coaster Jimmy Kibonde yamenigusa. Jambo la kwanza, nimemgundua Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri wa masuala mazima ya kimataifa. Jambo la pili, nimegundua kwamba Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Jambo la tatu, nimegundua kwamba Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri wa mambo ya kisiasa. Hayo mambo matatu yamenivuta na yamenishawishi, na mimi tayari nimeishawishi kabineti yangu kwamba nitakapoingia Ikulu mtanisamehe, mtu wa kwanza kumpa ajira ni Mama Samia. Na ndio maana nikasema nikishinda urais, Mama Samia atabaki Ikulu. Kwa hiyo kubaki kwake Ikulu, Coaster Jimmy Kibonde Anakwenda kuwa rais wa awamu ya 7 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Samia anakwenda kufanya kazi ya kidiplomasia kwenye madawati matatu, ambayo yale madawati yote matatu Mama Samia anakwenda kuyaongoza kuwa mkuu wa masuala ya kidiplomasia ndani ya Ikulu ya Magogoni. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza. Watu wengine wote mtanisubiria tutakapobadilisha mfumo wa katiba, ninakwenda kuwaingiza wote, kwa sababu tumeamini ya kwamba wagombea wote wana nia thabiti na wana nia njema kabisa ya kujenga nchi yao kwa maslahi mapana ya taifa. Hivyo basi, wagombea wenzangu wote msiwe na wasiwasi, na raha zaidi niliyoiona, kwa sababu nimetembea mikoa 10 kwenda kutafuta wadhamini, nimebaini ya kwamba vile vipaumbele vyetu vitatu Watanzania wamevikubali, na ninaamini ya kwamba kupitia Watanzania kuvikubali vipaumbele vyetu watakuwa hawana sababu ya kuto kutupigia kura na hatimaye tukatangaza washindi. Hivyo basi, ninawaomba sana Watanzania popote, najua mkutano uko live, popote wanaponisikiliza, naomba wakanipigie kura za kutosha na hatimaye niweze kutangazwa kuwa mshindi. Ndugu zangu, kuna mwanasiasa mmoja alinizungumza hii nia yangu ambayo ni nia njema ya kulifanya taifa la Tanzania tuwe na umoja na mshikamano. Akasema kuna wanasiasa eti wanasema, huyu lazima nimtaje kwa jina, ndugu yangu Humphrey Polepole amelizungumza na amesema ya kwamba wapo wanasiasa uchwala wanaosema wakishinda watambakiza Mama Samia Ikulu. Mimi ndio nimesema hilo jambo, lakini nataka niwaambie Watanzania, lazima mkubaliane na mimi, nchi yetu inahitaji umoja na mshikamano, amani tuliyoirithi kwa waasisi wa nchi yetu, na sisi tuna kila aina ya sababu ya kuiendeleza. Hivyo ndugu zangu, naomba Watanzania wenzangu popote wanaponisikiliza waweze kumpuuza huyu Humphrey Polepole, kwa sababu tumebaini, tumegundua ya kwamba Humphrey Polepole alikuwa ni mmoja wa wanamtandao ambao walikuwa wanataka kumwondoa Dr. Samia Suluhu Hassan ili asiwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi kinyume na utaratibu wa chama chao. Kwa hiyo hilo dili lao baada ya kuharibika, Humphrey Polepole amekuwa ndio kinara wao wa kupiga kelele na amekuwa ana create mambo mengi. Sasa sisi tunasema hivi, sisi ndio wagombea wa Tanzania, na hao wanayoongea tumeyatathmini, tumeona yanaleta uvunjaji wa amani nchini Tanzania. Hivyo basi, kupitia hadhara hii ninawaomba mumpuuze Humphrey Polepole. Yule ndio mwanasiasa uchwala, ni mwanasiasa uchwala, na Chama cha Mapinduzi watajuta kwa nini walimpa ukatibu mwenezi, kwa sababu haya maneno angeongea alipokuwa katibu mwenezi wa chama, lakini amekuja kuongea baadaye baada ya kuona lile dili lao limestukiwa na Chama cha Mapinduzi. Hatimaye yeye ndo anajifanya kuwa na hasira nyingi na kuongea maneno ambayo yanatugawa Tanzania. Hivyo rai yangu mumpuuze. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, kulingana na muda umetuishia, naomba niendelee kuwasihi kudumisha amani, umoja na mshikamano kwa Watanzania. Na tarehe 29 kila mmoja wenu akamshawishi na wenzake asubuhi na mapema mkampigie kura Coaster Jimmy Kibonde Ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania hoye! Tanzania safi! Asante kwa kunisikiliza.
Chama chetu cha Makini kimemteua Coaster Kibonde kwa kumuona anaweza kufanya jambo lenye msingi katika nchi hii. Tumpe kura kwa umoja kabisa, kura za ndio, kura za nini? Baba, kila kaka, kila mama, twende tukapige kura za ndio. Tanzania wote tumpigie kura za ndio Kibonde.
Wakina baba, wakina mama,